Septemba 10 hadi 12.
Na ndio mitambo hata Champions League inaanza miaka yote. Haianzi mapema.
Ya, maana taarifa ya leo
Kitu ambacho kinafanya uone kimeanza mapema ni kwa sababu ligi yetu imechelewa kumalizika.
Kuisha.
Na hata msimu uliopita ilianza hivi hivi.
Okay.
Hii iliyoisha sasa hivi.
Kwa mashaka yetu ama mashaka yangu ni kwa hawa wawakilishi wetu katika michuano ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika, na ujue kabisa kwamba dirisha nako limekuwa wazi hii leo. Kwa hiyo vilabu vinatakiwa viwe busy sana.
Inabidi wafanye haraka. Vio busy sana kuandaa timu zao kwa haraka sana, na vile vile unaweza ukashangaa, sijui ligi yetu itaanza lini, lakini unaweza kukuta wamepishana wiki tu kati ya michuano yenyewe
Ne.
Na ligi kwanza.
na ligi kuanza, kwa sababu ligi yenyewe si ndio imeisha leo.
Wiki imeisha jana. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna kipindi cha kama mwezi mmoja.
Wachezaji, unataka kuniambia ndani ya mwezi mmoja ligi itakuwa imeanza?
Na hata wachezaji wenyewe nadhani wanapewa
Hapana.
Na ndani ya mwezi mmoja inamaanisha ni Agasti 19 ambayo ndio itakuwa inaelekea kuanza kwa michuano yenyewe.
Ni mwezi wa 8 tu.
Kwa hiyo tuna muda mfupi sana.
Yeah, nadhani hata wachezaji wenyewe wanapewa wiki 2 tu za mapumziko.
Kuna muda mfupi kwa sababu ya sisi tulishindwa kupanga ratiba yetu vema sana baada ya mambo ya corona na mengineyo. Kwa sababu hata kwa wazungu wao sio muda mfupi, timu zimekwisha anza.
Yeah.
Kwa hata ukiwaletea Champions League, ligi yao inaanza Agosti hapa.
Agosti.
Champions League itakapoanza watakuwa wako tayari. Sisi ligi tumemaliza, inapishana na pre-season, watu wanacheza friendly match.
Watakuwa tayari.
Kabla hata ligi haijaisha wazungu washaanza kucheza friendly match.
It means kuna kitu cha ziada ambacho kinatakiwa kifanywe na wawakilishi wetu.
Kabisa. Na kitu kingine vile vile ningependa kuona, sijui sasa ratiba yetu itaanza kutoka kabla ya ratiba ya CAF.
Ya CAF yenyewe.
Maana vizuri kupanga ratiba yetu baada ya kuona ratiba ya CAF ili kujua kabisa namna ya kupanga ile ratiba.
Ya CAF. Kwamba mwingiliano usiwepo.
Ratiba. Na ukiangalia mbilinga mbilinga zenyewe hizi za michuano hii ya vilabu barani Afrika zinaanza Septemba 10. Hii ni hatua ya awali. Septemba 10.
Maanake hapo wale ambao wanapitia huku kwenye mzunguko ya awali huko, si ndio?
Lakini hata Simba si walianzia huko.
Simba wataanzia huku huku pia.
Ndio tunakoanziaga sisi.
Hatuwezi kujua.
Timu zote zinaanzia huko.
Lakini Simba sio perform sana msimu huu.
Simba piga sana performance ya ajabu sana msimu huu uliopita.
Bado wataanzia kule kule.
Tusubiri ratiba.
Probably inawezekana kwa sababu mara ya mwisho okay, ya kipindi kile Simba alipita makundi akatoka robo, Si ndio? Hata hii lakini si ndio ilivyokuwa?
Yeah,
Sikapita makundi akaja akatoka kwa Kaizer.
Lakini si ana consistency. Yaani mara mbili amekuta
Ne, ndio.
Mara mbili kati ya tatu.
na ambazo ni kwa Max ni nyingi.
Kwa kuna uwezekano Simba siwepo katika hatua hii ya awali.
Sina uhakika, lakini watakuwa nao hawatendewi haki.
Mimi mkule hofu yangu ni wachezaji kukosa pre-season na kukosa muda wa kupumzika. Kwa hiyo msimu ujao tunaweza tukawa tuna wachezaji wengi wanafatiki au mchoko. Kwa sababu ukiangalia let's say unapewa wiki 2.
Yes.
Baada ya wiki 2 una Simba na Yanga wana Simba Day. Sawa, waanze pre-season na unaweza ukakuta
Wananchi nako wana wiki ya wananchi, eh?
ndio maana yake
Yeah.
Si ndio?
wiki ya wananchi. Haya, unakuta ligi inaweza ikaanza mechi ya kwanza ya pili, kama msimu uliopita ilikuwa mechi ya kwanza ya pili nadhani, zikaja mechi za kimataifa tena ikaendelea.
Ikasema.
Kwa hiyo angalia ligi ilivyokuwa ndefu, alafu tena wachezaji wakose muda wa kupumzika. Nadhani msimu ujao kuna wachezaji tutawakosa aidha kwa injury au kwa mchoko au viwango visiwe vile ambavyo tumevizoea.
Na ukumbuke kwamba ile round ya kwanza, first preliminary round,
Preliminary.
Preliminary.
sawa, first leg pamoja na second leg zinataraji kuchezwa kati ya Septemba 10 na 12 na Septemba 17 hadi 19.
Wiki tu.
Ni wiki moja.
Ni wiki tu.
Wiki moja.
Hii hatua ya awali.
Awali.
Hatua ya pili ni first leg pamoja na second leg zinataraji kupigwa kati ya tarehe 15 na 17 za mwezi Oktoba, na second inakuja ni tarehe 22 na 24 Oktoba.
Oktoba. Baada ya hapo manake baada hizo raundi mbili si ndo wanaenda kwenye group stage.
Yes.
Ya, kwa manake hapo kimsingi group stage itaanza katika nyakati hizo, sio? Inaweza kana Novemba kwenda Disemba ndo group stage hapo alipoandika.
Novemba kwenda Disemba. Yes. Yep.
Ya, kwa hiyo inaanza group stage wakati huo.
Group stage, ngoja, group stage ni Februari bana.
Sio February mara nyingi.
Februari ndio inaanza kati ya Februari 11
Na hapo kuna almost mechi tatu mpaka unakuta nani group stage. Kwa hiyo hapo tunasema Azam, Biashara tarehe 10 maana yake watakuwa wapi?
na kuna additional second round. Sawa? Additional ndio hiyo ambayo itaenda kati ya tarehe 26 Hadi 28 Novemba na itamalizika Disemba 3 hadi 5.
Ndio ile ambayo nimesema kuna almost mechi tatu mpaka uende ukakute makundi.
Na
Kwa ratiba hiyo manake Azam, Biashara, Yanga.
Yanga,
Sasa Simba tujajua kama ataanzia huko naye. Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 9, tarehe 10 mwezi wa 9 na tarehe 11 mwezi wa 9 Zitakuwa uwanjani.
zitakuwa uwanjani.
Na hii hapa ni mwezi wa ngapi? Wa 7.
Yeah.
Kwa hiyo na almost mwezi mmoja wa maandalizi mpaka kufika mechi hizi.
Zile story za kikosi bado hakijaelewana, mwalimu bado anatafuta first 11 yake. I think kwamba Haya.
zinapaswa kuisha. Zinapaswa kuisha.
Ngoja
Tumtafute Mlamu afafanulie swala hili tu, sio masuala mengine, kwa sababu yeye sio msemaji wa Simba.
Mlamu Ng'ambi.
Ana uzoefu sana na hizi ratiba zinapokwenda.
Okay. Tutamcheki hapa Mlamu Ng'ambi kuhusiana na hili, lakini tayari vilabu vingine vimeanza usajili mkongwe. Tutaenda na Mlamu Ng'ambi muda sio mrefu, na ukumbuke kwamba vilabu vimeanza usajili na dirisha limekuwa wazi linaenda mpaka Agasti 31. Sasa Azam leo wametambulisha usajili.
Kwanza kule lazima tuzungumze ukweli. TFF wamefungua tu dirisha rasmi, lakini kama una mipango na mchezaji na klabu yake ungeweza kumsajili hata mwezi wa 4 wa 5 kama kuna makubaliano, pengine naye
Ingewezekana.
Kweli.
contract.
Yeah.
Yani leo kilichopo ni registration.
Yeah.
Yani kwamba una ruhusa ya kwenda kumsajili wewe mchezaji TFF au. Lakini ukweli ni kwamba kama una mipango, ni kama Yanga waliofanya sijui kwa huyo Juma Shabani na wapi, sio kwamba haikuwa ruksa, ilikuwa ni ruksa tu kama wewe klabu mchezaji mmeafikiana, leo labda unaweza ukaruhusiwa kupeleka mchezaji hilo jina.
Kumalizana mapema.
Kwa hiyo kitafsiri ni kwamba isiwe sababu ya kusema labda tumecheleweshwa,
Kwa sababu dirisha lilikuwa halijafunguliwa.
ongeza vile vile kuidentify mchezaji gani unamtaka.
Okay.
Na pengine ukawa umeshaanza mazungumzo.
Yani maana yake FIFA Connect ndio unafunguliwa leo, ule mfumo ndio unafunguliwa leo,
Ndio.
Unafunguliwa leo.
access ya kwenda kuweka details unaruhusiwa leo, lakini ilikuwa inaruhusiwa muda wowote
Kwa kuingia agreement na mchezaji.
Yes. Tutaenda kuungana na Mlamu Ng'ambi muda sio mrefu, lakini kwanza tuangalie huu usajili ambao hii leo wameufanya matajiri wa jiji Azam FC, na tuungane na CEO wa Azam FC Abdul Karim Nurdin Popat.
Leo tumekamilisha usajili wa Roger Kola, mshambuliaji kutoka Zambia, alikuwa akitumikia klabu ya Zanaco ya Zambia.
Na mmemchukua kama mchezaji huru ama mmetoa pesa mfukoni kabisa kuhakikisha kwamba anatua kwa matajiri wa jiji?
Ni mchezaji huru ambaye alishamaliza mkataba na klabu yake na alikuwa anahitajia changamoto sehemu nyingine. Kwa hiyo tumefanikiwa kumpata na amesaini miaka 2 notisi.
Na kukamilisha dili hili kuna maanisha kwamba bado mna mahitaji ya wachezaji wangapi katika dirisha hili la usajili ambalo leo limekuwa wazi?
Huyu ni wa pili baada ya kumsaini Charles Zulu aliyotokea Cape Town City Football Club, na pia aliwahi kucheza Zanaco, walicheza pamoja na huyu Roger Kola. Kwa hiyo anakuwa mchezaji wa pili, lakini bado tutakamilisha siku mbili hizi hizi wachezaji wengine wa kimataifa wawili
ambao wao ni kutoka katika nchi gani?
Mmoja Kenya, mmoja Zambia.
Na position zao ni zipi?
Mmoja ni kiungo wa chini, mmoja kiungo wa juu.
Baada ya hao wawili mtakuwa mmekwisha funga mahesabu ama mtakuwa bado mko katika mawindo?
Tutakuwa tumeshakamilisha kwa mujibu wa mwalimu alivyohitajia. Labda kama itakuwa na pendekezo tena lingine la mchezaji mwingine atatueleza, lakini mpaka kwa hapo tutakuwa tumekamilisha.
Na tayari msimu ndio umemalizika hivi, bila shaka kuna nyota ambao mnawapa mkono wa kwaheri, hususan wale wa kimataifa. Ni akina nani hao?
Kuanzia kesho na kuendelea tutawaweka wazi.
Kwa hiyo kesho mashabiki wa Azam wakae tayari kujua ni nani na nani wanaondoka Azam FC.
Tutawataja wachezaji ambao tumeagana nao kwa vizuri na kwa wema, na tunawatakia maisha mema kwenye timu zingine wanazokwenda.
Na msimu umemalizika Popat, na bila shaka shauku yenu kubwa ilikuwa ni muwe mabingwa. Sasa mmeambulia patupu tena msimu huu. Unasemaje?
Ya ndio tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Unajua kwenye kushindania ligi bingwa anabakia mmoja tu. Kwa hiyo wote mnakuwa kwenye race, lakini mmoja ndio anafanikiwa kuwa bingwa, na bingwa amefanikiwa kuwa Simba na tunampa hongera zake, na sisi tunajipanga tena na msimu ujao. Msimu huu ndio ushakwisha tena.
Bado imeendelea kudhihirisha ile kauli yako kwamba kuvidondosha vigogo vya soka Simba na Yanga katika ubingwa wa Tanzania si kazi nyepesi.
Sio jambo rahisi kabisa, ni jambo gumu sana, na tunaendelea kupambana kila msimu baada ya msimu. Kama unavyoona timu yetu inaendelea kuimarika kila msimu mmoja kuja msimu mwingine. Msimu huu sio sawa sana tulivyokuwa msimu uliopita, kwa sababu msimu huu tumeweza kucheza na Simba ambaye alikuwa akitufunga kila mechi, lakini kwenye ligi msimu huu Simba hajaweza kutufunga na tumeweza kuambulia kupata sare baina ya sisi na wao kwa mechi zote mbili, na Yanga pia alitufunga mechi moja na sisi tumemfunga mechi moja. Na ukiangalia pia kwenye mechi zingine, hasa kwenye kumaliza ligi hapa, karibia mechi 12 13 tumefanya vizuri kabisa kuelekea mwisho wa msimu. Ni pale katikati tuliumba. Mungu angetujalia pale katikati tusingeyumba kidogo, pengine sasa tungekuwa tunazungumza vingine. Kwa hiyo tunaendelea kuimarika na tunazidi kujiimarisha.
Naam, huyo ni CEO wa matajiri wa jiji ya Azam FC Abdul Karim Nurdin Popat akizungumza nami kuhusiana na usajili ambao wamefanya leo. Wamepata saini ya mshambulizi kutoka Zanaco ya pale Zambia ambaye hata hivyo mkataba wake ulikuwa umemalizika, Rogers Kola, kwa mkataba wa takriban miaka miwili. Tutaja kuangalia vita hii ya usajili ambayo imepamba moto kwao Azam FC, na huyu akiwa ni mchezaji wao wa pili katika dirisha hili wao kumtambulisha kwamba wamemsajili, na huyu ni raia wa Zambia. Wachezaji wote wamewasajili kutoka kule Zambia. Sasa kwenye laini tuko na Mlam Ng'ambi. Huyu ni mdau mkubwa tu wa soka na tunataka tu atupe uzoefu wake katika masuala haya ya upangaji wa ratiba hatua ya awali ya michuano hii ya vilabu barani Afrika, na wako ambao wanadhani kwamba Simba huenda wasiwe katika hatua hii ya awali. Mlami, unaungana nasi, unasemaje kuhusiana na hili? Maana CAF leo wameanika kwamba hatua ya awali sasa ya michuano ya vilabu barani Afrika inaanza Septemba mwanzoni kabisa, Septemba 10 mwaka huu.
Ya kweli ratiba kama inavyoonyesha kwamba imetegemea kuanza kwenye Septemba 10 kwenye raundi za awali, na ratiba inategemea kutoka wiki 2 mpaka 3 kabla ya kuanza kwa mashindano, na hii ni kutokana na kwamba ili kutoa nafasi vilabu kuweza kujiandaa kwa in terms of logistics kwa ajili baada ya kujua wanachezea katika nchi gani. Lakini kiujumla ni kwamba ni timu ngapi au ni timu zipi zitacheza raundi ya awali na zipi hazichezi inategemeana na timu ngapi zimethibitisha, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za CAF ni kuna process ya kwanza inaitwa engagement. Engagement maana yake ni timu kuweza kuthibitisha kutoka nchi mbalimbali kwamba itashiriki, kwa sababu kuwa bingwa peke yake hakukufanyi ukashiriki. Kuna baadhi ya nchi ambazo unakuta timu imekuwa bingwa lakini haina interest ya kushiriki hayo mashindano. Kwa hiyo baada ya engagement, baada ya kuwa wamegundua kwamba ni timu ngapi ambazo zimethibitisha, wanazigawa ili iweze kujua kwamba ni ngapi sasa katika hizo zitakwenda kwenye preliminary na ngapi zinaweza kwenda kwenye kuanza kwenye raundi ya kwanza.
Naam.
Mlamu, haijalishi ni kiasi gani ya idadi ya hizo timu zitakazothibitisha kushiriki au kutoshiriki. Mimi mbona naona kama vile Simba imejikusanyia pointi za kutosha za kuweza kuanzia hatua za juu kidogo, kama wameiwezesha nchi vile vile kupata ushiriki, wameshiriki kwa kiasi kikubwa, maana sio wao peke yao, labda na Mungu kwenda kwenye makundi.
Hatua ya makundi.
Pointi zimekuwa nyingi mpaka tumekuwa tuna timu nyingi. Kwa nini sasa ishindikane kwa wao wenyewe kwenda kuanzia juu juu kidogo?
No, uwezekano Edo na kuelewa unachotaka kukisema na nimekuelewa vizuri, lakini kinachoangaliwa na kama mnakumbuka vizuri mwaka ukiacha mwaka huu ambao Simba imeingia robo finali, mwaka juzi Simba ilivyoingia robo finali, raundi iliyofuata ni mwaka uliofuata tulianzia kwenye preliminary round ambayo tulicheza na Udu Songo. Kwa hiyo maanake sio kigezo peke yake. Of course kuna timu ambazo wanaita coefficients yao ni kubwa kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa zile timu kuwa zitaanzia kwenye first round. Lakini yote inategemea na nchi ngapi ambazo zimethibitisha kushiriki. Zikithibitisha nyingi sana, maana yake chance cha timu kama Simba na timu zetu za hapa Tanzania kuanzia kwenye preliminary ni kubwa. Lakini kama zimethibitisha ni chache, maana yake ni kwamba Zile ambazo zina rank kubwa, maanake coefficients yao ni kubwa, zina chance kubwa ya kutoshiriki kwenye preliminaries. Lakini kwa jinsi ilivyo kwa mwaka huu, kwa taarifa ambazo nimekuwa nikifuatilizia, nafikiri ni nchi tatu tu ambazo mpaka leo hazijathibitisha kwamba zitashiriki haya mashindano, lakini zingine zote zimeshathibitisha. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa timu zetu kuanzia kwenye preliminary round.
Mlamu, asante sana kwa bado Edo ana swali.
Labda kidogo mgawanyo kwa uzoefu wako nadhani Mlamu, mgawanyo wa jinsi ya kucheza kwamba kuna uwezekano labda Simba akacheza Jumapili, Yanga Jumamosi katika nchi moja, I mean uwanja wa nyumbani, au zikawa zinagawanywa, moja inaanzia away nyingine nyumbani.
Mara nyingi timu zenye coefficients kubwa zinapata bahati ya kuanzia mechi za away alafu inamalizia nyumbani. Hiyo imekuwa ikionekana mara kwa mara, na hata ukiangalia kwenye ratiba zile ambazo zinaanzia raundi ya kwanza katika ratiba utakuta imewekwa ya kwanza, alafu then inakuja kufuata mechi inayofuata. Kwa hiyo ukiangalia kiujumla ni kwamba ukishakuwa na zile coefficients kubwa una chance kubwa sana kuanzia away na kumalizia mechi yako ya nyumbani.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Naam, ni Mlamu Ng'ambi huyo, mdau mkubwa tu wa soka nchini Tanzania, na unajua kwamba huyu ni mwanachama wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, machampioni wa soka la Tanzania kwa mara ya tatu mfululizo, kwa mara ya nne mfululizo, kumrazi. Kwa nini imenikaa sana mara ya tatu mfululizo Jo?
Kwa sababu ya hat-trick.
Eh?
Hat-trick. Kwenye football mara tatu mfululizo ni kitu maarufu zaidi.
Kuna mtu mwingine anaweza akasema wewe winga vipi mara ya nne mfululizo jamani? Machampioni hawa wa soka nchini Tanzania Simba.